Ikawa sasa ni vurugu.
Our police officers from Maua in Meru County have given a 4 days amnesty period to members of public who stole construction equipment for Maua Modern Market to return the same, failure to which they will go after them. According to Igembe South Sub-County Police Commander Eliakim Silgich and the engineer in charge of the construction of Maua Modern Market, Patrick Njiru, out of the 7,200 timber stolen on June 25th during the Gen Z protest, about 100 have been brought back, and out of the 1,900 bags of cement also stolen, 80 have been brought back. They said other items, including electricity cables, chairs, water pump and gadgets, have not yet been brought back.
200, that's 700, 7200. Alafu kulikuwa na simiti mifuko 1900 na pia kuna zile vifaa tulikuwa tumeweka kwa maofisi, hizo pia waliweza kutoa. Waya za stima walitoa hizo pia. Alafu kuna viti pale pia zilikuwa za ofisi waliweza kwenda nazo, na pia ukiangalia nyuma mbele hapa kwetu kuko na pampu la maji.
Ni kwamba tumekuwa na mikutano mingi pale kwa vijiji na tumeongea nao vijana, ni kwamba tumepatia one week grace period ya kurudisha simiti na mbolea, na hiyo period bado tuko na siku kama 4 hivi sasa. So wakirudisha simiti kati ya between now na siku 4, hakuna ile hatua watachukuliwa because we agreed kwamba tutapatia grace period waweze kurudisha. So we expect a lot of cement na mbolea irudishe hata usiku wa.